Tomia amenizuilia. Na ukifikia hapo hautashindwa kumkabili mtu, kumsaidia, kumuonya, kumkaripia. Leo tuko hapa hata watumishi wa Mungu, lakini wako wengine hawana uwezo huo wa kumkabili mtu na kusema naye. Huo sio ujasiri unaotoka ndani ya mtu, ni ujasiri unaotokana na hapa tunapojifunza sasa. Yeyote ambaye amerudi akaingia kwenye Mwanzo sura ya kwanza, unajua naita Mwanzo sura ya kwanza ili nisitoe maelezo mengi. Mwanzo yani kabla ya anguko ndo namaanisha hivyo. Yeyote ambaye anarudi na kuingia kwenye Mwanzo sura ya kwanza na Mwanzo sura ya pili, yani akarudi kwenye ule uhalisia wa uumbaji, akakaa pale, hata mtu awe mrefu namna gani, hata awe na cheo kiasi gani, hata awe na pesa na kiasi, hata awe nani, akikosea atakwambia. Inapotakiwa kuonya atakuonya. Tena akikutazama wapi? Machoni kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini sasa ndio ujipeleleze, utajua wewe jitafute sasa hapa. Una uwezo gani wewe wa kuweza kukabiliana na? Wachana kumkabili shetani. Kuna watu wana ujasiri wa kukabiliana na shetani kwa sababu hawamuoni ana kwa ana. Siku atajitokeza kwako utakimbia. Mtu anakimbia anajifanya anamwona shetani, anajifanya anamwona shetani, anajifanya anamwona shetani. Anamwona shetani kwa sababu shetani hajakuja kwake live. Akija live atakimbia. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu hana uwezo wa kumkabili mwanadamu aliyeumbwa na Mungu. Unawezaje kumkabili shetani? Yale maneno yanayozungumzwa ama yanayotoka kwenye kinywa changu wakati wa kuomba, nafanya mkabala, nafanya nini katika maombi yale, yale yanaweza yasimtishe shetani, kwa sababu shetani anatafuta ndani yangu. Najua nini? Nina ufahamu gani? Haki yangu iko wapi? Huko ndiko anakotembea yeye. Na akikuta, si niliwapanga mfano mmoja, si nilikuwa nafundisha nini, naona nilikumbusha sasa hivi. Mchungaji mmoja alikuwa porini anaomba, ameenda kwenye maombi, ameenda mlimani kuomba, kaomba, anashika Biblia yake anaomba. Kwa jina la Yesu. Namuona shetani amevaa zile nguo za Nigeria kubwa kubwa, amemtoa yeye kama sijui ilikuwa sinema, sijui ilikuwa nini. Amevaa nguo kubwa kubwa na yule anaponda na Biblia yake. Imeandikwa, sijui na nini na nini. Imeandikwa, shetani anamjia, tena yuko tu hivi. Anamsogelea. Imeandikwa, kwa jina la Yesu. Shetani akamsogelea akasimama mbele yake. Shetani ndio huyo. Aliacha kukemea. Shetani akamuuliza, wewe unasema nini wewe? Wewe jana si ulikuwa na msichana fulani, wewe ufanye nini na hivi? Wewe ujasiri wa kupiga kelele. Bwana Yesu asifiwe sana. Maombi aliishia pale, akakatikia pale. Sasa maneno yote alikuwa anazungumza kwenye kinywa chake, hakuna mahali alienda. Hata kwa shetani mwenyewe hakufika, kwa sababu shetani badala ya kukimbia, kama Biblia inavyosema kwamba atakimbia, alimsogelea yeye, shetani ndo akamkabili na akamzimisha na akanyamaza. Alimnyamazisha akaenda kutengeneza kwanza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hili ndo akajipanga upya ndo aweze kufanya. Kwa hiyo tunajifunza ya kwamba lazima turudi pale Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili. Hapo ndipo mahali ambapo ile roho ya kupambanua inaweza ikatenda kazi ndani yangu ya kunitambulisha baya na jema, nikamtambua adui shetani, hata kama amekuja kwa sura ya kibinadamu ama amekuja kwa sura gani, nikamtambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata kama atajitokeza kama mwanadamu ama kama malaika wa nuru, bado nitamjua pia. Bado nitamjua pia, yamkini labda au kama Mungu atakuwa alikusudia kunipitisha hapa, nitaingia kwenye huo mkenge, lakini akiwa mwenyewe ndo ameamua kuchukua utukufu kama alivyofanya kwa Ayubu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunaona kujua mabaya ambaye yanatoka kwa shetani na kujua mema yanayotoka kwa Mungu. Kwa mfano, sasa nataka kuanza kuelezea mifano yale ambayo mimi sijaandaa ili somo, mimi yale niliopewa tu ndio tena nilirekodi kwa simu kwa sababu nilikuwa barabarani naendesha. Nikarekodi mimi kaja nikaandika kama alivyosema. Sasa ni yeye mwenyewe atakavyokuwa anaelezea. Nafundisha pasipo mpangilio wowote. Mfano ambaye akanipa akasema roho ya, kwa mfano watu wana, sio mfano hii alisema halisi, watu wanadamu wanakufa na watu wanakufa, lakini roho hazifi. Roho zinaishi kwa sababu hudumu milele. Iwe ni roho itokayo kwangu, yani kwake, ama ni roho itokayo kwa shetani.
Ambayo ndio sasa tumezungumzia hapa. Kuna hizi roho mbili, ya mema na mabaya. Hizo hazifi, kwa sababu wakati wake bado, na hazifi, ila zitaenda zinakotakiwa. Yaliyo mema ama roho ya wema iko kwa sababu ya sisi, na yaliyo mabaya pia iko kwa sababu ya sisi. Kwa hiyo ili mradi wanadamu bado wapo na kuishi bado kuko, haziwezi kuondoka zikaenda, hata nikazibonda vipi, haziwezi kufa kwa sababu bado zipo, isipokuwa mtu ndio anakufa. Sasa hizi roho zinakaa ndani ya mtu. Sasa tukisema zinakaa ndani ya mtu, ndio zinakaa ndani ya nafsi. Sasa zinakaa ndani ya nafsi. Roho ya mema inakaa ndani ya nafsi na roho ya mabaya hukaa ndani ya nafsi ya mtu pia. Kwa mfano, mimi alinipa mfano wa Kora. Akasema Kora alikufa, lakini roho ya Kora bado inaishi. Kora alikufa, lakini roho yake bado, sio roho yake, roho iliyokuwa inatenda kazi ndani yake bado inaishi mpaka leo. Kwa maana yake mpaka leo Kora bado yupo anaishi. Sio Kora kama Kora, but the spirit, ile roho ambayo ilikuwa iko ndani yake ikitenda kazi ndani yake, ambayo haitokani na Kora. Yeye na yeye pia ile roho aliivaa, kwa sababu ni roho ambazo zilianzishwa pale mwanzoni baada ya anguko. Hizo roho zilianzishiwa hapo na shetani. Kwa hiyo Kora akawa amebeba ile roho hiyo sasa, ambayo ilikuwa imebeba hila, imebeba unafiki, imebeba hila, imebeba unafiki, imebeba wivu, imebeba mashindano. Na ziko nyingi tu, siwezi kusema zote, lakini hila, wivu, mashindano, unafiki zilikuwa zimebeba na nani? Na Kora. Ukisoma kwenye Hesabu sura ile ya 16 utaona hiyo habari ya Kora jinsi ambavyo ilivyokuwa. Ukisema roho ya Kora, roho ya Kora tena ni roho ya kutokutii, roho ya kutokutii. Anasema basi Kora, mstari wa kwanza, Hesabu 16. Basi Kora mwana wa Ishari mwana wa Kohathi mwana wa Lawi akatoa watu pamoja na Dathani na Abiramu wana wa Eliabu na Oni mwana wa Pelethi waliokuwa wana wa Rubeni, nao pamoja na watu kadha wa kadha wa wana wa Israeli, watu 250 wakuu wa mkutano, waliokuwa wateule wa mkutano, watu wenye sifa, wakainuka mbele ya Musa, nao wakakusanyika kinyume cha Musa na Haruni na kuwaambia, ninyi inawatosha, kwa kuwa mkutano wote ni mtakatifu, kila mmoja miongoni mwao. Sasa ni tayari sasa unaanza kuona zile roho zilizoko ndani ya Kora zinajifunua. Kwa hiyo anawaambia sasa watu, kwanza amewafunza. Yeye alipewa kazi kama kiongozi na watendakazi walikuwepo hapo 250 wanatenda kazi chini ya Musa. Kitu cha kwanza alichofanya, alitengeneza mazingira ya kuwahamisha wale watu mioyo yao isiambatane na Musa. Akawa wamegeuza mioyo yao kwa maneno ambayo aliyatoa akawapa, yani akawasemesha. Kwa hiyo akaingiza chachu ndani ya wale watu, wale watu wakamuona Musa hafai. Ndio sasa yeye anakuja kujitokeza. Na iwatoshe. Mimi najifanya watakatifu sana. Sijui nini na nini na nini. Haya. Kila mtu hapa ni mtakatifu. Akaanza sasa fujo, maneno na ugomvi. Aliendelea kufanya hivyo, na Musa aliposikia, mstari wa 4 anasema Musa aliposikia maneno haya alipomoka kifudifudi. Kisha akanena na Kora na mkutano wake wote, akawaambia, asubuhi Bwana ataonyesha ni akina nani walio wake, kisha ni nani aliye mtakatifu, tena ni nani atakayemkaribisha kwake, maana yeye atakayemchagua ndiye atakayemsogeza kwake. Basi ndio akasema nao, na baadaye wakaingia kwenye zoezi hilo, akaambiwa watenge, wakawatenga, wakasema pembeni. Utaisoma hii habari mwenyewe. Kajitenga pembeni. Mstari wa 8 anasema Musa akamwambia Kora, sikizeni basi enyi wana wa Lawi, je, mwaona kuwa ni jambo dogo kwenu kuwa Mungu wa Israeli amewatenga ninyi na mkutano wa Israeli ili apate kuwakaribisha kwake?
Ili mfanye utumishi wa maskani ya Bwana na kusimama mbele ya mkutano ili kuwatumikia? Tena ya kuwa amekuleta uwe karibu na ndugu zako wote wana wa Lawi pamoja na wewe. Nanyi je, mwataka na ukuhani pia? Unaona hiyo sasa tayari wanainuka kinyume na Musa. Sasa hiyo roho ya wivu na mambo mengine hivyo, wakainuka kinyume cha Musa, anataka nafasi ya Musa sasa. Sasa ukiangalia hiyo roho ukiitafuta, akaniambia ni roho ile ambaye ilidondoka na Lusiferi wakati ambapo alipotaka kupanda juu ya kilima cha kitakatifu. Kwa ile roho ndio ilikuwa ndani ya nani? Ya Kora. Hiyo roho ni kiroho iliyobeba kiburi. Ilikuwa ndani ya Kora ikitaka kuingia kwenye nafasi ambayo sio yake. Ndio hapo Musa anamwambia, sasa wewe Mungu amekupa nafasi hii, si uridhike, maana ikifika wakati wako wa kupanda si utapanda. Nani ajuae mimi kesho nikiondoka labda atakuweka wewe. Kora anasema hapana, sio nani nani nani. Wakawa Musa anawaita njoni, hatuji. Jamani wanadamu, mimi nataka ujitafute. Jitafute. Jitafute. Hiyo ni roho ambayo ilimdondosha Lusiferi wapi? Kutoka kwenye nafasi yake. Lakini iko ndani ya nani? Ya Kora. Na wengine wengi ilikuwa Kora. Mimi amenipa Kora. Ilikuwa ndani ya Kora ikitenda kazi. Lakini Kora hakujua kwamba amembeba Lusiferi ndani yake. Amebeba ile roho ambayo ilimsababisha Lusiferi akaondolewa kwenye nafasi yake. Hakujua hilo. Wamebishana pale, amesema maneno mengi. Anawaita njooni basi jamani, njooni. Anasema hatuji. Watu wanaweza wakawa wajeuri bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatutaki. Kwani kanisa ni hilo tu peke yake? Tena unapowafuata wanaona kama vile ndio wewe una shida nao sana. Kumbe wewe unawahurumia. Musa alichokuwa anafanya pale alikuwa anawahurumia. Sawa, alikuwa anamjua Mungu anaenda kufanya nini kwao. Kwa alikuwa anatamani kwamba kisiwakute. Asibebu njooni, tuji. Lakini baada ya muda ndipo Mungu alifanya nini? Aliwaangamiza. Anasema mstari wa 13, je, ni jambo dogo wewe kukuleta katika nchi iliyotajwa iliyojawa na maziwa na asali ili kutuua jangwani? Lakini pamoja na haya wajikuza mwenyewe uwe mkuu juu yetu kabisa. Si unaona hiyo ni roho. Kwani Musa alijikuza mwenyewe jamani? Si Yesu alikuwa porini tena anakimbia kaua kule, anakimbia anaenda zake. Mungu anakutana na Mungu amemwekea hapo, ambia hands up, vua viatu vyako. Leo sasa anatukanwa hivi. Wajifanya wewe ndio mkubwa, sio unajifanya wewe ndio nini? Mwanadamu neema Mungu imtoshe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakamfanya hivyo Musa. Basi ikafika mahali anasema kisha huku tuleta katika nchi iliyojawa na maziwa na asali, wala hukutupa urithi wa mashamba na mashamba ya mizabibu. Je, unataka kututoboa macho watu hao? Unataka kututoboa macho watu hao? Hatuji. Kile ambacho watu wanafanya leo ndio walifanya hao. Walisahau kwamba mwenye msafara huo ni Mungu. Na sio kwamba walikuwa hawajui, walikuwa wanajua. Kwa sababu waliliona wingu, wakati Mungu alikuwa anajionyesha waziwazi. Waliliona wingu likitembea nao, waliona nguzo ikitembea nao. Waliona yale yote ambayo yakifanyika Mungu akiwa anayafanya kwa mkono wa Musa. Walimsikia Mungu akisema. Lakini hapa wanamgeukia Musa, wanasema hujatupa urithi wetu. Si watu unaona wanadai. Mtu kanisani anadai. Sasa unamdai nani? Bwana Yesu asifiwe sana. Acheni hizi teolojia za kidini ambazo tuliambiwa ndio zimeharibu watu. Achaneni na hizo. Mungu akisema anataka kukupeleka mahali, he is responsible. Ni yeye anahusika. Tunachotakiwa mimi ni kumpa yeye nafasi. Sasa watu tunashindwa hapo, na hawa kina Kora ndo walishindwa, na unaona safari yao ikafupishiwa ikakatikia pale. Mungu akakasirika, akamwambia Musa, hebu ondoa watu wako hapo karibu na hao watu. Ondoa, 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 watenge. Akasema nini? Pasua ardhi. Hakutaka maneno mengi. Pasua ardhi, funika ardhi, biashara imeisha. Walizikwa wakiwa hai, hawakuhitaji makaburi. Wao walikuwa wanadai makaburi. Hawakuhitaji makaburi. Hawakuhitaji chochote. Waliturudi kule kule walikokuwa wametoka. Sasa unaiona hiyo roho kama jinsi ambavyo Lusiferi alishushwa Na ndivyo ambavyo na kina Kora walifutwa na kushushwa. Sasa ni roho ambayo inaishi, haikuishi kwa Kora tu, inaishi mpaka leo. Kwa hiyo hata leo Kora bado yupo, anaishi ndani ya watu na wako ndani ya makanisa. Wachana na hao walioko nje. Tunapojifunza habari la taifa la Israeli, tunajifunza habari la kanisa la Kristo. Kwa hiyo Kora bado anaishi ndani ya kanisa, kwa sababu Kora hakuwa nje ya kanisa. Kora alikuwa ndani ya kanisa, tena akiwa mtumishi wa kwenye madhabahu. Na unaweza ukaona kwamba roho hiyo ilimvaa. Sasa swala la kwamba mimi naweza nikawa mtumishi ama mimi nikiwa mtumishi haizuilii shetani kuachilia roho zake zikaja kwangu, kama mimi sina roho wa kupambanua ndani yangu, zitanifuata, zitaniingia na zitaweka makao ndani yangu, nikiwa mimi Elena huyu huyu mtumishi wa Mungu. Kwa kina Kora ndivyo ilivyofanyika, na kwa wengine wengine pia ndivyo ambavyo ilivyofanyika. Kwa hiyo tunaona kwamba roho ya Kora ilibeba vitu ambavyo Yesu, ukisoma sura yote ya 16 na mambo mengi tu inaelezea, ukimwangalia Kora unaona ni jinsi gani ambavyo alirudisha watu nyuma, na yeye akawa kisababisho cha wale watu 250 kuzikwa wakiwa hai, ambayo ile adhabu haikuwa imewastahili. Ilikuwa ni ya nani? Ni ya Kora. Lakini roho ile ilikaa ndani ya Kora. Hapo ndo nataka unielewe na maanisha nini. Ile roho ilikaa ndani ya Kora, haikukaa ndani ya wale watu 250. Ilikaa ndani ya mtu huyu mmoja. Ila ndani ya wale watu 250 walichokosa, walikosa roho ya kupambanua. Walikosa roho ya kupambanua, na ndiyo maana wakaona lile baya kwamba ndio jema. Ndio maana wakafuata. Kama kungekuwa wameweza kupambanua wakati Musa anawaita, kwamba kushindwa kwa kupambanua, hawakumuelewa Musa, na walikuwa wanatembea na Musa lakini walikuwa hawamjui Musa. Walifanya kazi na Musa, walikuwa ni watumishi hao, kama tumesoma pale mwanzo tumeona. Ni watu walikuwa wamechaguliwa katika utendaji, kabila la Lawi. Hawakumjua Musa waliokuwa wanatembea naye, la kwanza. La pili, hawakumjua hata huyo Mungu wa Musa ambaye alimtuma Musa aende akawatoe. La tatu, hawakuwa wanajua ule uweza wa Mungu unaotenda kazi. Kwa hiyo ndani ya Musa. Kwa hiyo kwa kutokujua hayo yakawafanya wale watu wakawa ni wajinga. Ujinga manake ni kutokujua. Lolote usilolifahamu, mimi ni mjinga katika hilo. Kwa hiyo watu hao wakawa wajinga na wakaangamizwa kwa sababu ya ujinga. Ujinga ni kupoteza na kutokuwa na maarifa juu ya kile ambacho ulitakiwa uwe na maarifa nacho. Sasa kanisa lina maarifa ambayo linatakiwa liwe nalo, na kwa kanisa kupoteza maarifa hayo ama kanisa kutokuwa na maarifa hayo, ndio kanisa linaangamizwa pasipo kujua. Kwa sababu kile ambacho natakiwa nikijue ili ndio kiweza kunipeleka ninakotakiwa kwenda, mimi sikijui, na kwa sababu hiyo ndio naangamia. Sasa wale watu, lile kundi la wale watu, mweke Kora pembeni, ndio hao sasa. Sasa hao ndio kanisa ambao tunajikuta kwamba tunatembea na Kristo Yesu na Roho wa Mungu ambaye tuliachiwa pasipo kumjua hata huyo Roho wa Mungu kazi yake ni kitu gani. Yuko ndani yangu kwa ajili ya nini? Kazi yake ni nini? Uweza wake ni nini? Faida yake ni nini katika maisha yangu? Na kwa kuto kujua hilo, ndio maisha yangu yanabakia kuwa juu juu. Maisha yetu sisi tuliookoka yamekuwa yamejaa mahangaiko mengi mengi sana ambayo yasingekuweko. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yamejaa mahangaiko ambayo yasingekuweko. Kwa hiyo tumemwona huyo Kora mmoja tu aliweza kuangamiza watu 250 wasiokuwa na akili, lakini roho ilikaa ndani ya mtu mmoja. Kwa hiyo shetani yuko very technical. Hajali yeye kwamba hahitaji watu wengi, anahitaji mtu. Kama vile ambavyo Mungu hahitaji watu wengi, anahitaji mtu. Ili kupitia mtu wale watu wengine wainuliwe, ama kupitia mtu wao watu wengine waangamizwe. Kwa hiyo anaweza akatokea mmoja tu na akabebeshwa hiyo roho na akaangamiza watu maelfu na maelfu na maelfu.
Ama akatokea mtu mmoja tu ambaye akabeba ile roho ya wema, roho ya Mungu, tutaona hapo mbele, akainua watu maelfu na maelfu na maelfu. Sasa inategemea ninafahamu nini, ninajua nini juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa pili ambaye alinipatia Hawa, ambaye sitamueleza kwa kirefu maana nishasema kwa sehemu. Alisema Hawa baada ya anguko, Hawa alibeba roho, yani ile roho ya shetani iliwekwa ndani ya Hawa, sio ndani ya Adamu. Ilikuwa ni ndani ya Hawa, lakini kupitia Hawa ile roho ikasambaa na kusababisha uharibifu kama jinsi ambavyo tunavyoona katika Mwanzo sura ya 3. Lakini ile roho ilikuwa imebeba nini? Ile roho ilikuwa imebeba ushawishi, udanganyifu. Ushawishi, udanganyifu. Ushawishi, udanganyifu, uasi, na ushawishi, udanganyifu, uasi na kiburi. Hii ya kiburi nataka niisemee kwamba mtu yeyote ambaye roho ya shetani anamchagua yeye kuwa kinara, roho ya kiburi hiyo inakaa ndani yake, kwa sababu ule moyo wa shetani unahamishiwa ndani ya mtu huyo, ndio inakuwa ni center point. Ndio maana anakuwa na uwezo wa ushawishi kama ni kitu cha kushawishi. Kwa hiyo Hawa akabeba ule uwezo wa ushawishi kuweza kumshawishi Adamu, na sio hivyo, akabeba udanganyifu ndani yake, akapeleka yale maneno kutoka kwa shetani akayapeleka kwa mume wake. Yeye kuasi kwake akamsababisha sasa Adamu naye akaasi. Na kitendo cha Adamu kuasi, sasa mbegu zote zilizotoka kwenye kiuno cha Adamu zikahesabiwa uasi. Si unaona sasa hii ile roho ilikaa ndani ya mtu huyu mmoja, lakini ilipopata upenyo ikapenya kwa Adamu. Leo hii dunia inaangamia, watu wanaangamia kwa sababu ya hiyo tu. Kwa hiyo roho hizo zinakaa ndani ya nini? Ya nafsi ya mwanadamu. Sasa hizo roho mbaya zinapokaa, ama hiyo roho mbaya inapokaa ndani ya nafsi ya mwanadamu, nafsi inageuka kuwa adui. Inageuka kuwa adui wa mtu huyo, ambaye nafsi hiyo kuwa adui maanake inajitenga na roho. Alafu inajitenga na roho na mwili, alafu inachukua usukani wake kuiendesha mwili na kuiendesha roho. Kwa hiyo itaiendesha mwili katika mkondo unaotaka yeye, kwa sababu anaendesha kulingana na kile kilichoko ndani yake na ile roho. Sasa mwili inabidi sasa uende katika mkondo ulio mbaya. Mkondo mbaya tukizungumza ni mkondo gani? Ndio mtu ataishi katika mabaya, ataona ni kawaida. Ataishi katika dhambi, ataona ni kawaida. Ameokoka, atafanya hivi na vile. Leo kusengenya ndani ya kanisa ni kawaida. Leo zinaa ndani ya kanisa ni kawaida. Leo uongo ndani ya kanisa ni kawaida. Fitina ndani ya kanisa ni kawaida. Hila ndani ya kanisa ni kawaida. Hayo yote ambayo haikutakiwa kuonekana ndani ya kanisa, lakini yapo kwa sababu iko roho ambayo ndiyo inayo sasa inayosimamia hayo yaweze. Kwa hiyo sasa kinachoendelea ni ule ushawishi tu. Kila anayeingia anabebeshwa. Kila anayeingia anashawishiwa kuingia katika kuyafanya. Anapewa, tuseme anapewa kula na wewe, kula na wewe. Kwa hiyo utakuta mtu hata kabla hajaokoka alikuwa si mbaya. Shida ilikuwa ni kwamba alikuwa hajaokoka. Alikuwa hajamjua Yesu. Anampokea Yesu. Alafu unakuja kushindwa kuelewa. Anapoingia ndani ya Kristo, anapoingia kanisani, huyu mtu anakuwa mbaya kuliko alivyokuwa mbaya kabla hajaokoka. Wakati alikuwa mzuri. Unakuta vitabia fulani fulani na mambo fulani fulani yanaingia ndani ya yule mtu. Aliyatoa wapi? Kuna mtu mwenye roho ndani hapo. Kwa hiyo mwenye hiyo roho sasa kazi yake yeye ni ushawishi na kuambukiza. Ndio maana mtu huyu alipokuwa nje hakuweza kuzibeba hizo roho, Nakuta mtu alikuwa nje, alikuwa sio msengenyaji, lakini anaingia ndani ya kanisa anakuwa msengenyaji. Alitoa wapi? Kwa sababu kuna mtu yuko kule ndani ya hiyo kanisa ambaye ni agent wa shetani, anatumika na shetani kwa sababu ndiye aliyebebeshwa hiyo roho. Sasa roho ya ushawishi ambayo inawafanya wengine. Kwa hiyo sasa unakuta ile roho inapokuwa ndani ya mtu huyo mmoja ikashawishi na hao wengine. Sasa wengine wote wanaokuja ndani ya kanisa hili, kila wakiingia nao wanakuwa wanafuata ile style. Kwa hiyo wanakutana na style fulani, wanafuata hiyo style. Kwa hiyo unakuta kanisa linajaa wapagani, tabia za ajabu ajabu, mambo ya ajabu ajabu, watu na maneno mengi ambayo hayana msingi, hayana PO box kabisa. Lakini mtu huyo kabla hajaokoka alikuwa hana hayo maneno, ila ameingizwa kwenye kibuyu hicho. Kwa hiyo hayo ndio matatizo ambayo yaliyoko, ambayo anafanya nafsi inakuwa adui. Mtu huyo ametoka huko, ana shida zake, anamkimbilia Yesu. Anafika, akishampokea Yesu, anasababisha. Si Biblia, si Yesu aliwakemea hata Mafarisayo akasema mnawafanya watu wanakuwa wana wa jehanamu mara mbili. Kwa mtu anatoka huko na shida yake, alikuwa mwana wa jehanamu mara moja, kwa sababu ilikuwa kama asingeokoka angeenda jehanamu. Wao unamleta, anakuja huko anaokoka, kila anachokijua akifuate hakifuati, si unamfanya kuwa mwana wa jehanamu mara mbili. Hiyo ndio shida ambayo tulioko nayo ndani ya makanisa leo, ama katikati yetu sisi kama ndugu, kwa sababu kuna mtu mmoja amebeba roho. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nisema hawa sitaongea haraka sana habari zake kwa sababu nishasema kule nyuma. Watatu alionipatia, alinipatia Yuda Iskarioti. Alinipatia Yuda Iskarioti. Hiyo ya hawa andika Mwanzo sura ya 3 mstari wa 6 mpaka wa 8. Alinipa Yuda Iskarioti. Yuda Iskarioti naye pia.